Ya wilaya ya Arumeru, Monduli na Longido. Longido ni wilaya ambayo imetoka humo humo Monduli. Sasa nilifikiri kama wizara ni jukumu langu kuja kushirikiana na viongozi wa mkoa ili angalau kuainisha mipaka ile ardhini ili wananchi waweze kujua mwisho wa mipaka yao kiutawala inaishia wapi kule ardhini. Basi mkuu wa mkoa, nilikuomba kama baada ya hapo niruhusu mtu wangu mtaalamu atuonyeshe tuko kwenye ramani tuelewe, na baada ya hapo nilifikiri twende pale kwenye site tukubaliane, tuzungumze na hizi familia mbili za Arumeru na Monduli, tuwaombe wakubali sasa timu zile ziende.
1954 na wakoloni. Sasa ndipo walipogawanya kati ya wilaya iliyokuwa ya Arusha, wilaya ya Arusha pamoja na wilaya ya Masai na wilaya ya Mbulu. Sasa hapa ilikuwa ni Arusha na Masai. Hapo ndio eneo hilo. Sasa hilo lote hilo ndio eneo lenye mgogoro. Sijui nimeeleweka. Alafu sasa eneo huo ndio mpaka.
Lakini msingi wetu unaanzia mwaka 63 ambapo sasa tulitangaza ramani ya mikoa yote ya Tanganyika ambayo ndani yake kukawa na mkoa wa Arusha wenye wilaya tatu: Arusha, Masai na Mbulu. Sasa nyinyi hapa majirani zenu ni Monduli. Iko mipaka inayotenganisha Arusha, Monduli na Arumeru. Mwaka iko mipaka iliyowekwa na ukoloni, lakini iko mbali sana, kilomita 50 50, na mwingine huko kilomita 25. Mwaka 2015 tuliagiza kama serikali tuje kuleta mipaka yenye nafuu kidogo, kilomita 20 mpaka 25. Kilomita 50 huwezi kuiona. Kwa hiyo tulifanikiwa kuweka kitambo chote isipokuwa kilomita 50 hizi zenye mgogoro, kwa sababu tulipoweka baadhi yenu mling'oa hizi alama. Kwa kawaida hatuweki alama zinazoonekana artificial, yani alama za bandia za mipaka ya wilaya na wilaya, kwa sababu nchi hii kwa mujibu wa katiba mwananchi hakatazwi kwenda sehemu yoyote ya jamhuri au kufanya shughuli yoyote ili mradi havunji sheria. Kwa hiyo hatuna uzoefu wa kuweka alama za ziada ukiacha zile alama zilizotangazwa za asilia wilaya kwa wilaya. Isipokuwa sasa inapotokea mgogoro kama huu, tulilazimika mwaka 2015 kuweka alama zinazoonekana, lakini bahati mbaya mlizitoa. Sasa mipaka hiyo ilikuwa inasema nini? Vijiji vinavyopakana kati yenu na Monduli ni hivyo vya Mfereji na Engaraoni. Hapa tulipo hapa ni Mfereji. Liko eneo ambalo mnagombania hapa katikati la malisho. Lile eneo kwa mujibu wa ramani liko Monduli tangu mwaka 54, halijabadilika. Na rais alipogawa wilaya ya Monduli, hili liko Monduli. Alipogawa wilaya ya Arumeru, hili eneo liko Monduli. Mambo mawili nataka yafanyike. La kwanza, katika kipindi cha miezi mitatu hii mpaka mwezi wa 6, timu ya wataalamu wa upimaji na ramani wakiambatana na timu ya wataalamu wa Monduli na Arumeru, lakini wakisimamiwa na kamati za ulinzi na usalama za wilaya hizi mbili, nataka na timu za wananchi, wale wazee wa hekima na vijana wa pande zote mbili, nataka wapitie upya mpaka wa kilomita hizi 50 ambazo ziling'olewa mpaka, ambazo ndio zina mgogoro kati yenu. Mtasomeshwa mipaka iliyoandikwa ya asili iliyompa mamlaka rais kugawanya wilaya zenu mbili, iko imeandikwa, na wataalamu wawe na uwezo wa kufafanua tunaposema alama hii ni hii, na kwamba tunaposema mwelekeo wa mstari ulionyooka maana yake.
Naomba nami nitumie nafasi hii kukushukuru wewe, lakini kimsingi kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kauli yake ya kuhakikisha migogoro yote katika nchi yetu yanatatuliwa. Mheshimiwa Waziri, wewe ni shahidi, huu mgogoro sio wa leo, ni wa miaka mingi, lakini mfupa ambao uliwashinda wengine Magufuli ameuweza na leo umekuja kutusaidia kufika mwisho wa jambo hili, kwa sababu hatugawi mipaka upya. Mipaka hii ilikuwepo, lakini watu waliopita walituacha kulumbana bila sababu ya msingi. Kwa kweli tusipokushukuru kwa hili, sisi hatutakuwa watu wema. Tunakushukuru sana kwa ungwana wako, na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, ni mara ya kwanza tunawaunganisha wananchi wetu kwa umoja na kwa mshikamano wa halmashauri zote hizi mbili, ambao unaona hatuna tofauti, wamefanana kabisa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini la pili, nataka nikuhakikishie kwamba mipaka ya utawala haitawatenganisha wananchi wa Monduli na wananchi wa Arumeru. Sisi tutakuwa mstari wa mbele kuambia huduma zote zinazopatikana zote mbili, hasa kwa upande ambao ni wa Monduli, tutahakikisha tutaweka utaratibu, huduma zote zitatumika kwa mujibu wa utaratibu ambao wananchi wetu watakuwa na haki sawa kwa kuheshimu sheria.
Arusha oye! Maelezo ya kitaalamu huwa hayana maswali. Tumeelewana? Kama gazeti la serikali lipo, mipaka imesemwa, kazi yetu wataalamu waje watuonyeshe, wakishatuonyesha tuifuate. Nataka sasa nipate commitment ya wenyeviti wa vijiji. Mwenyekiti wa mfereji yupo? Mwenyekiti wa mfereji aje hapa, na mwenyekiti wa Engaraoni aye njoo. Sasa ahadi yako kwa Mheshimiwa Waziri kwa utekelezaji wa haya yaliyosemwa ambayo kwa mujibu wa sheria.
Mimi aliyosemwa na Mheshimiwa Waziri, mimi niko tayari kutekeleza. Na mimi tayari nilishakaa na ndugu yangu tukatafuta suluhu kwa muda, nafikiri imepita kama mwezi mmoja, ndio hii ikawa imetokea, ikawa hatujafanya tena suluhu. Asante. Lebahati M Saningo. Lebahati M Saningo.
Mimi naitwa Simanga Nonger Molel, mwenyekiti wa kijiji cha Mfereji, na niko tayari na hii kazi ya serikali ili tuendelee kushirikiana pamoja na wananchi wangu pamoja na mwenyekiti wa Engaraoni.
Sasa hebu shikaneni mikono, nikumbatiane hapa tunaona, ili msichomeane tena safari nyingine. Hakuna kuchomeana nyumba hapa. Mbona msalimiani Kimasai? Si huwa mnakumbatiana? Hebu shikaneni mikono tuone kwamba sasa hamtachomeana. Tunataka ardhi ya huyu Engaraoni na huyu wa Mfereji, wanavijiji wa vijiji viwili waipange kwa manufaa ya wananchi wa vijiji vyote viwili. Waainishe eneo la ufugaji, watafugaje pamoja eneo gani, kila mmoja aainishe upande wake, makazi yatakuwa wapi, kilimo kitakuwa wapi, lakini ningependa la ufugaji liwe katikati ili wote wawili washiriki kwa pamoja.
Sasa sawa, kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameshatuhakikishia kwa mujibu wa tafsiri kwamba eneo hili ni eneo la mfereji. Mwenyekiti wa mfereji, tufungie mkutano. Utekelezaji.
Kwa kweli nawashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa swala hili alipokuja kutekeleza na Mheshimiwa Lukuvi.
Hajakosea anapotaja rais. Mimi nimetumwa na Dr. John Pombe Magufuli kuja kutatua huu mgogoro. Kwa hiyo msimcheke, hajakosea. Bila Magufuli mimi ningekuwa hapa? Bila Dr. John Pombe Magufuli mimi msingeniona hapa. Kwa hiyo mimi ni kivuli chake.
Kwa hiyo hilo nawapenda sana serikali yetu leo kuja kutuonyesha sehemu kama hii eneo ambayo tunachomea maboma kila siku ni ya Monduli na ni ya kijiji cha Mfereji. Kwa hilo sana mimi nawashukuru sana na wataendelea kuwashukuru, lakini pamoja na rafiki wangu Lebahati Wangalaoni, pamoja hata kama tunakuja kukaa hapo, ajue naye ana sehemu ambayo tutaweza kuwa ya malisho, kwa sababu kama alikuwa amemaliza na anakuja tu kung'ang'ania eneo la Monduli, sasa tutatenga nini kwa wote? Au labda atagawa zile mashamba tuunganishe wawe pamoja na malisho, kwa sababu tutaweza kutenga kitu kama hicho, lakini naye anaja aje akanionyeshe sehemu ya malisho na mimi ili uwe katikati kwetu. Kwa hiyo sana nawashukuru sana, nawapa poleni, nawapa laheri njema, mfikeni salama.
Mtaelewana.
Mkutano tumefunga.
Haya, kwaherini.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.